Hii ni sehemu ya sita. Simulizi yetu inaitwa Roho, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii imekamilika kabisa kwenye application ya SMX app. Unaweza kupakua application hiyo ukaenjoy simulizi hii yote ya Roho ambayo tumeiweka huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya sita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kabla Yezebeli hajafikiria kutuangamiza wote, mimi pamoja na Landa, mara baada ya kufanikiwa kuchukua kile kitabu, kuna kelele zilianza kusikika ambazo zilikuwa zinakera sana masikioni. Je, zilikuwa ni kelele za aina gani? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii ya sita na simulizi hii inaitwa Roho. Sio wale wafuasi wa Yezebeli, mimi ama hata yeye Yezebeli mwenyewe. Kila mtu alijikuta akiwa anaziba masikio yake na kubaki akiwa anamshangaa tu Randa kwa jinsi alivyokuwa amebadilika ghafla na kuwa kama mbogo aliyokuwa amejeruhiwa. Macho ya Randa yalibadilika na kuwa meusi, hata ile rangi nyeupe haikuweza kabisa kuonekana machoni mwake. Yalikuwa yanatoa damu zilizokuwa zikimtiririka kama machozi hadi zikaanza kuanguka chini kabisa. Midomo yake ilikuwa inamtetemeka kiasi kwamba hata mate yake ambayo yalikuwa yamechanganyikiwa na udenda wenye damu yakawa yanamwagika chini kwa hasira kwelikweli. Aliachama mdomo wake kwa nguvu zake zote na huku alikuwa amejaa kama ute ute kama mlenda hivi na kumfanya Chafu anyanyue rungu lake na kumpiga nalo kichwani pale pale, lakini hilo lungu liligawanyika vipande vipande na kutawanyika mbali. Chafu hakuamini kabisa macho yake, alibaki akiwa anashangaa tu lungu lake ambalo hili lilikuwa limepasuka pasuka na kutawanyika. Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa lungu hilo kufanywa vile tangu alianza kutumika na huyu bwana Chafu katika kuadhibu watu. Hata wale wenzake pia walibaki wakiwa wanamshangaa tu Randa na kulishangaa lile lungu la Chafu kwa jinsi lilivyokuwa limekuwa. Pale pale Randa alimgeukia Chafu kwa kasi na kumdaka shingoni. Alianza kumnyanyua hewani na huku alikuwa amemwachamia mdomo wake kwa hasira zake zote. Wakati akiwa anafanya vile, ndio sura ya Chafu ilivyokuwa inazidi kunyong'onyea na kusinya kama jani lililokosa maji sambamba na mwanga wa jua. Mwisho wa siku Chafu alipokutika na kuwa kama vumbi lililokwenda kujikusanya sakafuni, na iliwafanya wale wote wengine waanze kuingiwa na uoga, na huku alikuwa wanarudi nyuma na kumpisha Randa ambaye alikuwa anamsogelea Yezebeli. Yezebeli yeye alikuwa anahangaika tu muda wote kukikusanya kile kitabu kusudi kiingie kichwani mwake. Alikosa muda wa kumzuia Randa kwa sababu alijua kabisa kama akifanya vile basi mimi ningeweza kwenda kukichukua tena kile kitabu, na kumbe ndio kwanza alikuwa anazidi kukosea na kutengeneza kosa jingine kubwa ambalo lilimfanya baadaye ajutie kweli kweli. Randa alizidi kupandwa na mizuka na kujikuta akiwa anachomoka kwa kasi ya umeme. Yaani kilikuwa ni kitendo cha sekunde moja tu kutoka pale ambapo alikuwa amesimama na kumfuata Yezebeli pale ambapo alikuwa amesimama. Kiukweli kulikuwa na umbali mrefu kidogo. Hata kama mtu angesema kwamba tembee kawaida basi angechukua hata sekunde 30. Lakini Randa ndani ya sekunde moja alikuwa ameshamfikia Yezebeli na alimpiga kikumba kilichompeleka chini usawa wa ile fimbo yake ile. Haraka sana Randa alikiwahi kile kitabu na kisha kukichukua yeye, na kisha alikiweka kichwani mwake na kumgeukia Yezebeli ambaye huyu alikuwa ameshakamata fimbo yake kwa hasira kweli kweli. Yezebeli alikuwa amechukia kwa sababu alikuwa amepokonywa tonge mdomoni, kwa maana kwamba alikuwa anajua fika sasa na kwenda kukamata utawala wa kuzimu na ule utawala wa duniani ambao ulikuwa unashikiliwa na rafiki wa roho. Yezebeli akajichanganya na kumshambulia Randa ambaye alikuwa tayari ana nguvu mbili, nguvu za kwake pamoja na nguvu za kile kitabu. Lile shambulio lilikwenda mpaka kwa Randa likadunda na kurudi tena kwa Yezebeli na kumtandika kisawasawa. Unaambiwa mpaka vumbi yenyewe ilitawanyika vipande vipande. Yezebeli hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kuwa na fimbo ambayo alikuwa anaitegemea na yenyewe ilikuwa inakwenda na maji vile vile. Alibaki hana la kufanya zaidi ya kutapatapa tu kama mfamaji, mara kama hiki aache, mara kama kile aache, na akawa anaanza sasa kumhofia Landa ambaye huyo alikuwa ameshaanza kupandisha mashetani yake na alikuwa hataki kabisa kumsikia mtu yoyote kwa muda ule. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anatamani kuingilia ugomvi ule, sio mimi wala sio wale wafuasi waliokuwa wakimuunga mkono Yezebeli. Wao pia walikuwa wamekaa tu pembeni wakishuhudia na kusubiri ni nani atakayeshinda na ni nani atakayeshindwa. Randa kutaka kumpatia tena nafasi Yezebeli, kwa maana alijua kabisa kwamba kama atafanya vile basi lazima angemmaliza na mwisho wa siku atakuja kunimaliza na mimi. Yezebeli alibaki tu akiwa anamshangaa sana Landa ambaye huyo Alikuwa anazungumza maneno kwa ufasaha kabisa yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu. Randa alikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilikuwa, maana yeye alikuwa anatamka kwa sauti ya juu mpaka yakawa yanamkera kabisa Elizabeth. Elizabeth akajikuta akiwa anajificha sura yake kwa jinsi Randa alivyokuwa anamfuata. Randa alichafukwa kweli kweli, na ukichanganya na zile nguvu za kile kitabu, basi akawa anakuja kama ngurumo za radi hivi. Ili tu anamfikia Elizabeth, Randa akajikuta akiwa anabadilika na kuwa moto mkali ambao ulikuwa umechongoka na kwenda kumchoma Elizabeth kifuani na kwenda kutokea upande wa pili, yani mgongoni. Elizabeth alibaki tu akiwa anapiga magoti na kulia kwa sauti kubwa ambayo ilikuwa inadhihirisha kwamba sasa alikuwa anapata maumivu makali kweli kweli. Ule mwanga ulipofika upande wa pili ulijikusanya tena na kisha kutua chini, na ndipo alipotokea Randa tena, na akiwa kama amechoka hivi. Alimtazama Elizabeth ambaye alikuwa anapiga kelele tu za kuungua kila kona ya mwili wake, na huku alikuwa anazidi kwenda chini. Hatimaye Elizabeth alianza kupukutika kama majivu na kuendelea kulia kwa maumivu makali kweli kweli. Wale wafuasi wa Elizabeth wakajikuta wakiwa wanaanza kuingiwa na hofu na kuanza kurudi nyuma taratibu, wakijua kwamba sasa watakuwa wamekwisha, hakuna kitakachobakia kama Elizabeth amepoteza maisha, na walijua fika kabisa kwamba kinachofuata kwao kilikuwa ni kitu gani. Hatimaye Elizabeth alipokutika na kuisha kabisa na kuwa kama majivu, na ndio ulikuwa ni mwisho wake wa kuendelea kuwepo kwenye himaya ile ya ulimwengu wa roho. Mara baada ya kuhakikisha Elizabeth ameshateketea, wale wafuasi wa Elizabeth wakajikuta watu wanapiga magoti na kumsujudia Randa. Randa mwenyewe alibaki tu akiwa anajishangaa na kujikuta akiwa anasimama na kuanza kuwashangaa wale wafuasi wa Elizabeth. Kipindi wanamsujudia ndipo na mimi nikajihisi kitu fulani katika moyo wangu. Nilikuwa natamani ile kazi ningefanya mimi ili kusudi niweze kusujudiwa kama vile. Randa alisimama na kubaki tu akiwa anawatazama wale ambao walikuwa wafuasi wa Elizabeth. Akajikuta taratibu akiwa anaenda kusimama juu ya ile sehemu ambayo huaga anapenda kusimama Elizabeth, na alibaki akiwa anatutazama kwa hasira kali kweli kweli. Mara baada ya kukitazama kile kiti cha Elizabeth, alibaki tu akiwa kama mtu anayefikiria jambo fulani kichwani mwake, na mara baada ya kukitazama kwa muda kile kiti, ndipo alitugeukia sisi, na huku alikuwa amenyanyua mikono yake hewani, na huku alikuwa anazungumza maneno ya kwenye kile kitabu tu. Aliyazungumza kwa muda, na ndipo kila mmoja kati ya wale wafuasi wa Elizabeth walipoanza kutokwa na vitu vyeusi katika miili yao, na huku wakiwa wanapiga makelele tu. Nilibaki nikiwa namtazama tu Randa bila kujua alichokuwa anataka kufanya kilikuwa ni kitu gani, lakini katika moyo wangu nilikuwa naanza kuhofia na mimi, kwa sababu nilikuwa nahisi kama alikuwa amebadilika ghafla. Usoni mwake alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa hamfahamu kabisa mtu mwingine yeyote kati yetu, na alikuwa anatisha mno Randa. Tukirudi sasa kule kijijini, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Na ianza kuiona roho ya Saganda ikihitaji kurudi duniani, lakini nahisi kuna kitu inafikiria, na endapo atafanya kitu ambacho atakifikiria, basi laana itakuwa juu yake na hatoweza kabisa kurudi tena duniani. Alisikika mganga Ngula akiwa anazungumza vile, na huku alikuwa amesimama mbele ya mwili wangu, na huku waganga wenzake na wale wasaidizi wake walibaki tu akiwa wanautazama mwili wangu muda ule. Ndugu zangu walibaki tu akiwa wanamtazama mganga Ngula, na huku alikuwa na maswali mengi vichwani mwao kutokana na ile kauli yake ambayo alikuwa ametoka kuizungumza. Kila mmoja alibaki tu akiwa anashangaa na kutazama na wasijue kabisa wafanye kitu gani. Ina maana kwamba hakuna njia yoyote ya kumrudisha hata kabla hajafanya hicho kitu ambacho anafikiria kwa sasa. Mama yangu akamuuliza vile mganga Ngula, ule ni ulimwengu mwingine kabisa. Hatuwezi kutoa amri ya kuamrisha roho yake ifanye kitu gani na kisha ikatii. Na ndio maana unaona tumepata shida sana kuirudisha kwa sababu hiyo. Sasa tunafanyaje mganga? Mjomba naye pia akauliza vile, na ukweli alikuwa anatamani kujua chochote kutoka kwa mganga. Kwa hapa tulipofikia hakuna chochote ambacho tunachotakiwa kufanya kuweza kumsaidia Saganda. Kilichobaki ni kutegemea tu msaada wa aliyempeleka huko ili awahi kumsaidia, ndipo roho yake sasa iweze kurejea. Yule mganga mwingine alizungumza vile huku akiwa bado tu amefumba macho yake na kuwa kama mtu aliyekuwa anayeona aliyokuwa anazungumza hivi. Zaidi ya hapo je? Mama aliuliza vile tena kwa kudakia hivi. Hakuna msaada mwingine wote ule. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba maombi yenu na imani zenu ndizo zinazohitajika sana kwa sasa. Na tena tunaweza kusema kwamba zinahitajika kwa sasa kuliko hata kule mwanzo kote, kwa sababu roho yake imefika kwenye hatua kubwa sana ya majaribio kuliko hata ile kazi ambayo alikuwa ametumwa mwanzo. Mganga Ngula aliongeza kuzungumza vile maneno hayo, na kwa alikuwa anawatazama ndugu zangu tu. Wakati mazungumzo hayo yakiwa yanaendelea, mke wangu yeye alikuwa amekaa tu anawasikiliza, na hata sura yake ilikuwa inaonekana amekwisha kata tamaa kabisa, na lolote litakaloambiwa kwake ilikuwa ni sawa tu.
Mama alipomtazama alijikuta akiwa na maoni ya imani na kwenda kumkumbatia, na huku alikuwa anamfariji kwa maneno ambayo yalikuwa yanamtia nguvu. Na ndipo mke wangu alipoanza kuangusha machozi taratibu pale pale. Ikambidi sasa mamangu amchukue mke wangu na kutoka naye nje, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza mawili matatu. Mwanangu, hupaswi kabisa kulia kiasi hicho, na jinsi gani unavyoonyesha kwamba umekata tamaa juu ya mumeo. Na ukumbuke kwamba mtaalamu anasema imani zetu ndio zinazohitajika kusudi mumeo arejee. Mama, mimi sio kwamba nimekata tamaa, lakini najikuta nashindwa kabisa kuvumilia na hisia zinazidi kwa sababu huwezi jua yanayomkuta huko ni yapi. Najua mwanangu, lakini ndio unatakiwa kuomba na kuwa na imani ya kwamba atarudi. Usilie mama, jikaze sawa? Sawa. Haya, turudi ndani sasa. Hapana mama, wewe nenda tu, ngoja mimi nipunge upepo tu hapa nje. Haya, ngoja basi mimi nikaendelee kusubiria tujue kitakachoendelea na kitu gani. Sawa mama, alizungumza vile mke wangu, na huku alikuwa anakaa chini na kuwa kama mtu mwenye mawazo mengi sana kichwani mwake. Katika ulimwengu wa roho, Randa taratibu alianza kunisogelea mahali ambapo nilikuwa nimesimama mimi na kuanza kunishika kichwa, na kisha alianza kuzungumza maneno ya kile kitabu. Nilibaki tu nikiwa namshangaa na kujihisi kama maumivu kichwani mwangu mara baada ya kuwa ananifanya kile kitendo. Kichwani sikujua kabisa alikuwa anataka kunifanyia kitu gani. Nilikuwa na wasiwasi sana na yeye, japokuwa nilikuwa nimeshindwa kabisa hata kukataa asinifanyie kile kitendo ambacho alikuwa ananifanyia, lakini kila ambapo nilikuwa nataka kukataa ndipo nilipokuwa nazidi kuwa na imani na yeye. Na kikubwa kilichokuwa kinanifanya niwe na imani naye ilikuwa ni kutokana na kwamba wote tulikuwa ni watu wa jamii moja, yani nikiwa na maana kwamba wote tulikuwa tumetumwa na mtu mmoja na kazi yetu ilikuwa ni moja. Kwa hivyo nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria kama kuna siku Randa ataweza kunigeuka. Nikiwa bado tu niko mbele yake ndipo nilipoanza kuona kile kitabu kikiwa kinatoka kichwani mwa Randa na kuanza kuja mbele ya uso wangu, kikajitengeneza upya kwa muda, na mara baada ya kumaliza kujitengeneza kilianza kuniingia tena kichwani mwangu na kuanza sasa kumwamini Randa kwa kile ambacho alikuwa ananifanyia. Mara baada ya kumaliza kunirudishia kile kitabu, ndipo aliposimama pembeni yangu na kisha akanipigia magoti na kuanza kuzungumza. Sina haki ya kuendelea kukimiliki hicho kitabu kwa sababu sijakabidhiwa mimi. Hata nilipokitumia nilikuwa nafanya makosa, lakini ikanibidi nifanye hivyo tu kutokana na roho ambayo ilikuwa nataka kukitumia hicho kitabu ilikuwa sio roho nzuri. Na imani kwa sasa kimerudi mahala pake, na kilichobaki sasa hivi ni kuziachia huru roho za watu waliokuwa wakikuomba msaada. Randa alizungumza vile hayo na huku alikuwa bado tu amepiga magoti mbele yangu. Mara baada ya kukabidhiwa kile kitabu nilimtazama Randa na kisha nikatabasamu kidogo na kukitazama kile kiti cha Elizabeth na kuanza kukisogelea. Wakati nikiwa nakisogelea kile kiti, roho zote zilikuwa zinanisujudia mimi tu, na moyoni mwangu nilikuwa najisikia raha sana vile nilivyokuwa nafanyiwa. Kwanza hata kile kitendo cha Randa kunipigia magoti, nilikuwa najisikia raha sana na kujiona kwamba mimi nilikuwa ni mtu mmoja mkubwa sana kuliko yoyote mle ndani. Nilipokifikia kile kiti nikakishika na kisha kuanza kukipapasa kila kona, na kilikuwa kinaonekana kunivutia mno machoni mwangu. Na wakati nafanya vile, Randa alikuwa ananitazama tu na sijui ni nini nilikuwa nataka kufanya, na ilikuwa ni kama inamshangaza sana kuona kama nafanya kitu cha ajabu ambacho sikuwa natakiwa kabisa kufanya. Randa alianza kuhisi kitu juu yangu na akajikuta akiwa anakumbuka kitu mara baada ya yeye kukichukua kile kitabu na kuwa katika mwili wake. Alikumbuka kwamba kile kitabu kina nguvu ya kukufanya ujione uko juu na kuwa mtu mwenye tamaa ya kutaka kutawala kila kitu. Sasa alianza kuhisi kwamba alikuwa anahitaji kuchukua cheo cha Elizabeth, na ndipo aliposimama na kisha kuzungumza kwa sauti na kuniomba nisifanye kile ambacho nilikuwa nahitaji kufanya katika kichwa changu. Hautakiwi kabisa kushika hicho kiti na hutakiwi kabisa kukikalia pia. Niligeuka na kisha kumtazama Randa na kisha nikatabasamu kwa dharau. Nilikaa taratibu kwenye kile kiti na kisha nikamtazama kama vile nilikuwa nataka kumuonyesha yeye sio kitu chochote kwangu. Mara nikaanza kuona wale ambao walikuwa wafuasi wa Elizabeth wakirudishwa ule uwezo wao ambao Randa alikuwa amewatoa na kurudi katika ile hali ya kuwa na roho ama nafsi chafu vile vile. Unakosea sana Saganda. Hautakiwi kabisa kufanya hicho ambacho unataka kufanya. Randa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashangaa jinsi wale jamaa walivyokuwa wakirudi kwenye roho zao chafu kama ilivyokuwa mwanzo. Hauna mamlaka yoyote ya kuniamrisha mimi. Wewe uko chini yangu na hutakiwi kabisa kupinga wala kuhoji chochote ambacho mimi nafanya. Hapana Saganda, alizungumza pale Randa huku akiwa anataka kuja pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Pale pale nikanyanyua mkono wangu wa kulia na kisha kumnyoshea.
Randa akajikuta akiwa na ganda na kuanza kuelea hewani kama puto ama karatasi jepesi. Nilinyanyuka na kisha kumsogelea na huku mkono wangu ulikuwa hewani. Nilipomfikia nilimtazama kwa umakini na kisha nikawa namshusha taratibu chini. Nguvu na mamlaka nilionayo hakuna hata mmoja atakayeweza kunizuia kwa kile ambacho nahitaji kukifanya. Ulikosea sana kwa kutumia hichi kitabu na ulikosea zaidi ulipoamua kunirudishia. Saganda, achana nayo mawazo sio mazuri. Na ukumbuke kwamba umekwenda kinyume na rafiki wa roho, na kama utakwenda kinyume hata kwa sekunde moja tu, basi jua kwamba utapewa laana na utoweza kabisa kurudi tena duniani. Rafiki wa roho? Nilimuuliza vile kwa mshangao, na huko nilikuwa namtazama kama vile nilikuwa namsikia huyo ambaye alikuwa amenitajia. Sina haja ya kurudi tena duniani, na kilicho bora mimi ni kuchukua hiki kiti kilichoachwa na Elizabeth. Elizabeth yeye ameshindwa kabisa kuilinda hii himaya kwa sababu alikosa hiki kitabu. Sasa mimi kitabu ninacho, maarifa ninayo, na nguvu sasa ninazo. Ni kwa nini usiwe ni muda mwafaka wa mimi kumiliki hii himaya na vile vyote ambavyo alikuwa anashindwa kuvifanya yeye mimi nivifanikishe? Nilizungumza vile kwa majigambo kweli kweli, huko nikiwa bado tunamtazama Randa ambaye alikuwa ananitazama kwa mshangao sana, kwa maana hakutarajia kabisa kama ningeweza kufikia hatua kama ile. Sasa naenda kuifunga mipaka ya huku. Hakuna roho yoyote kuingia huku bila idhini yangu mimi. Na nitakuwa na uwezo sasa wa kuishi huku kwa uhuru, kwa sababu nitaweza kufanya chochote ambacho nataka. Na nitaweza kuchukua roho yoyote ambayo nitakuwa nahitaji mimi. Na hakuna roho hata moja atakayeweza kutoka ama kukombolewa huku. Hapa namaanisha kwamba zile roho zote zinaendelea kuteseka na kutiwa kwenye shimo lenye laana kama kawaida mpaka mwisho wa dunia. Unakosea sana Saganda. Hautakiwi kabisa kufanya hivyo. Hebu achana na hayo mawazo yako yote. Nisikilize nikwambie Randa. Kitakachoweza kukuokoa wewe huko ni kukubali tu kufanya kazi na mimi ili uwe upande wangu mimi. Na nakuahidi kwamba nitakupa cheo kikubwa sana kulingana na uwezo wako mzuri sana unaoonyesha. Hauna akili kabisa wewe. Siwezi kufanya huo upuuzi hata siku moja Saganda. Kabla hatajamalizia kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, nilimtupa chini na kuwatazama wale wafuasi wangu wote ambao walikuwa wananitazama kwa unyenyekevu na walikuwa wanaonyesha kwamba walikuwa na sura za utiifu sana kwangu. Walionekana wazi kabisa kwamba wako radhi kufanya chochote nitakachokuwa nawaamrisha. Naombeni mumchukue huyo mpuuzi na mkamweke kwenye shimo la laana mpaka mwisho wa uhai wake. Nilitoa amri ile na wakatokea wawili walioanza kumburuza Randa. Walimvuta miguu yake tayari kwa kumpeleka kwenye shimo la laana. Hilo shimo la laana ndio lile shimo lililokuwa na moto mkali ambako kuna roho nyingi zilizokuwa zinateseka huko kila siku na kwenda kwa Mungu. Na ubaya wa huko ni kwamba ukipelekwa kama bado nafsi yako ina uhai, yani kwa maana kwamba ule uhai wako ambao bado unatakiwa kuendelea kuishi duniani ukiwa haujaisha, basi wewe utaishia kuungua tu mpaka siku yako ya kufa itakapofika, ndipo utakufa na kuteketea huko moja kwa moja. Lakini kama bado siku yako ya kufa walioandikiwa ilikuwa haijafika, basi wewe utakuwa wa kuungua tu kila siku bila kutoka huko. Na huo moto ulikuwa ni mkali sana, na ndio ulikuwa umeandaliwa kwa ajili yake Elizabeth na yeyote atakayechukua nyayo zake. Randa aliburuzwa mpaka kwenye hilo shimo la moto na kisha kutupwa huko. Wakati anashuka kwenye ule moto, alianza sasa kusikia maumivu ya ule moto, na alikuwa anaendelea tu kushuka, na akiwa anaendelea tu kushuka ndipo alipoanza kumwona Chafu na Elizabeth wakizidi kuungua, na huku alikuwa anapiga kelele za hatari kuashiria kwamba yale maumivu aliyokuwa anayapata sio ya kawaida kabisa. Hatimaye Randa aliteketea na kuisha kabisa na moto, na hiyo ilimaanisha kwamba siku ambayo alikuwa ameandaliwa kufa katika maisha yake ya kawaida duniani ndio ilikuwa imefika kwa siku hiyo. Kuanzia leo tunaanza maisha mengine kabisa mapya na yaliyokuwa na nguvu kuliko maisha mengine yote mliowahi kuyaishi. Hakuna tena atakayeweza kuja kutusumbua na kutuingilia mamlaka yetu sisi. Nilizungumza pale kwa kujiamini kweli kweli, na kila mmoja nilikuwa nataka apite mbele yangu na kumshika kichwani. Nilikuwa nawaongezea nguvu mpya ya kuweza kuutawala ule ulimwengu wa roho. Kazi imeshaisha hapa. Hakuna chochote ambacho kitaendelea tena, alizungumza vile mganga Ngula ambaye alikuwa amefumba macho kwa muda mrefu kweli kweli. Na kitu gani kimetokea mtaalam? Mama alimuuliza vile mganga kwa mshtuko kweli kweli. Huu mwili haufai tena kuendelea kuwepo hapa. Ni mwili wenye laana kwa sasa hivi. Hautakiwi kabisa kuzikwa wala kufanyiwa heshima yoyote ile. Unachotakiwa kufanywa kwa sasa ni kwenda kutupa kwenye misitu ya Mzinga ili uliwe na wanyama sambamba na ndege.
Mganga Ngula alizungumza vile na huku alikuwa anakusanya vifaa vyake na kuwakabidhi wasaidizi wake kuashiria kwamba shughuli ilikuwa imeisha. Mbona sikuelewi mzee Ngula? Una maana gani kukusanya vitu vyako na kuwapatia wasaidizi wako warudishe walikovitoa? Hakuna tena mtu hapa, na ameshalaaniwa kwa kosa la kuchukua madaraka ya kuzimu. Kwa sasa yeye ndio mkuu wa huko, kwa hivyo kurudi tena huko ni ndoto ambayo haitaweza kabisa kutimia. Ngula alizungumza vile kinyonge na kunyanyuka akiwa anakwenda nje, wakati mganga Ngula akiwa anatoka mle ndani, na wale waganga wengine pia nao walikuwa wanakusanya vifaa vyao vyote kusudi waondoke zao kule ambako walikuwa wametokea. Kila mwanandugu alibaki tu akiwa ameshika tamaa. Wa kulia alikuwa anaendelea kulia, wa kunyong'onyea ndo kwanza alikuwa anazidi kunyong'onyea zaidi mpaka akawa kama mtu aliyekuwa anaugua kipindupindu. Hakuna aliyekuwa anatamani kuzungumza tena kwa muda ule, maana lile swala lilikuwa limetokea kumuumiza kila mtu wa ndugu zangu, na kila mmoja alijikuta akiwa analia kama mtoto mdogo alipokuwa anautazama mwili wangu uliokuwa umelala mahali pale. Mjomba Ngolani ilibidi afanye utaratibu wa kutafuta ndugu zangu wengine wa kiume waliubeba mwili wangu kusudi wakafanya kama ambavyo mganga alivyokuwa amesema. Walipatikana waliokuwa wanatakiwa kubeba mwili wangu, waliubeba na huku walikuwa na huzuni juu yangu, na hakuna hata mmoja ambaye hakuwa ameguswa na swala hilo. Kwanza waliumia sana kwamba mwili wangu hautozikwa na hautofanywa heshima zozote kama ambavyo ilikuwa maiti za wanajamii wenzangu waliokwisha kutangulia mbele zake. Yaani mtoto wa mteme leo hii kuzikwa kwangu kunaenda kuwa kama ni mzoga aliyekufa na kwenda kutupa msituni. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawauma sana ndugu zangu wote, lakini walishindwa kabisa kwenda kinyume na kile ambacho walikuwa wameambiwa na mganga, kwa maana endapo hawatafanya vile, basi yale mapepo ya kule kuzimu ninayoshikilia mimi yatakuwa yakija kusumbua ndugu zangu na yatawamaliza wote kwa kuchukua roho zao na kuzileta huku kuzimu. Mama, kimetokea kitu gani? Mbona naona mume wangu anatolewa tu na waganga nao wakiwa wanatoka ndani? Mke wangu aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamkumbatia mama yangu. Jikaze mwanangu, jikaze na ukubali kuishi bila mumeo, maana hatoweza tena kurudi duniani. Mama, unasemaje? Huo ndio ukweli mwanangu ambao unatakiwa ukubali, maana kuna namna mwanangu. Hapana mama, hapana kabisa, alizungumza vile mke wangu, na huku alikuwa anaanza kuangua kilio kizito bila kujali watu ambao walikuwepo mahala pale. Mwanangu jikaze, kila mtu hapa na maumivu makali sana. Ukianza kulia hivyo hata wenzako waliokuwa wamejizuia na wao pia wataanza kulia vile vile. Tafadhali mwanangu jikaze. Siwezi mama, siwezi kabisa mama. Mke wangu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea kulia na kukaa chini kabisa. Kile kilio cha mke wangu sasa ndio kikamsha vilio kwa wale wengine waliokuwa wamejitahidi sana kujizuia kwa muda mrefu bila kulia. Sasa kukawa na vilio kila kona ya uwanja wa mganga Ngula. Waliokuwa bado wana nguvu ndio walikuwa wanawasaidia wenzao kuwabembeleza na kuwazoazoa ili kusudi waondoke na kurudi nyumbani. Na muda ule pia waliokuwa wamebeba mwili wangu walikuwa wamekwisha tangulia na kurudi nyumbani tayari. Baada ya siku tatu, asubuhi na mapema, mke wangu alitoka ndani akiwa amembeba mwanangu, na alimkuta mama akiwa anapika kifungua kinywa tu. Alimwachia mtoto mama na kisha akawa ameshika ndoo na kanga kwa ajili ya kwenda kisimani. Sasa ni kwa nini uende peke yako na wakati wifi zako hapo? Nataka nije nifue nguo za mwanangu mama. Usiku alizikojolea. Haya sawa, lakini usichelewe kurudi eh? Mwanao anahisi unamjua akianza kucharuka huyo. Sawa mama, alijibu vile mke wangu, na huku alikuwa anaondoka kuelekea kisimani, na mama alikuwa amebaki tu na mjukuu wake akicheza naye tu. Kwa kawaida hata msiba hawakutakiwa kuweka kwa sababu laana ambayo nilikuwa nayo, hata mwili wangu mjomba Ngola nalifanya utaratibu wa kwenda kuutupa bila wanandugu wengine kujua, zaidi ya wale ambao walikuwa wamechaguliwa tu kwenda kuutupa wakati wanaongozwa na mjomba. Kwa hivyo hata pale nyumbani pia maisha yaliendelea kama kawaida, na hakukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mtu amekufa ama kulikuwa na msiba. Ilikuwa ni kila mmoja anaomboleza kivyake vyake tu katika moyo wake. Aliyekuwa analia peke yake chumbani mwake ilikuwa ni sawa, na kama utalia peke yako shambani unapokwenda kulima pia ilikuwa ni sawa, ili mradi msiba usiwepo tu pale nyumbani. Na ndio maana watu waliendelea tu na shughuli zao kama kawaida, licha kwamba walikuwa na huzuni sana katika mioyo yao. Pia katika masaa kama matatu bila mke wangu kurudi nyumbani, na mtoto alianza sasa kulia na kumsumbua bibi yake. Ndipo sasa hekaheka za kutaka kujua ni nini kilichomtokea mke wangu zikaanza, maana haikuwa kawaida yake kabisa kwenda kisimani na kuchukua muda mrefu kiasi kile.
Watu walichukuliwa baadhi na kwenda kisimani kumtazama, lakini walikwenda mpaka kisimani na kutofanikiwa kabisa kumuona. Lakini cha ajabu walichoenda kukikuta pale kisimani ni ile ndoo ambayo alikuwa amebeba wakati anakuja kisimani, na ilikuwa imejazwa maji, lakini mtu hakuwa anaonekana kabisa. Walianza sasa kuchanganyikiwa, kwa maana kama alikuwa ameaga kuja kisimani na kuwepo, walikuwa wanajiuliza sasa alikuwa ameenda wapi. Pale kisimani hawakukuta labda kusema kwamba kulikuwa na purukushani za wanyama ama watu waliokuwa wanamchukua. Walikuta kila kitu kiko sawa tu, na kingine kilichokuwa kinawashangaza zaidi, hata nyayo zake pia zilikuwa zionekani kabisa, na kuwafanya wapate mashaka na wakati mgumu wa kujua alikuwa ameelekea wapi mara baada ya kutoka pale kisimani. Watu wakaanza kuita kila kona huku wakiwa wanarudi nyumbani, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaitika wala hakukuwa na dalili zozote za kuonekana kwa mke wangu mimi. Walitafuta kwa muda wa masaa matatu, na huku mtoto alikuwa anazidi kulia kumtaka mama yake, lakini wapi hawakuweza kabisa kumuona wala kuona dalili zake zozote zile. Bali sasa ni bara jingine hili. Mjomba Ngolani alizungumza bila kwa akiwa ameshika kiuno chake na kusimama kando kando ya njia ambayo hii ilikuwa inatoka kisimani na kurejea nyumbani. Wakati mjomba Ngolani akiwa na waza yake kichwani, alikuja dadangu na kubaki akiwa anamshangaa tu mjomba kama kuna kitu alikuwa anakiona nyuma yake. Kwanza kila mmoja alibaki tu akiwa anamshangaa mwenzake, na mjomba hakuweza kabisa kujua kilichokuwa kinamshangaza dadangu ni kitu gani. Lakini pale dadangu aliponyanyua mkono wake na kumtaka mjomba geuke nyuma na kutazama, mjomba alipogeuka akakutana na kitu ambacho hajawahi kabisa kukitegemea kwenye akili yake na macho yake. Hakika kilikuwa ni kitendo cha kusikitisha mno na kuhuzunisha kwenye macho yao. Na pale pale dada yangu alianza kulia kwa sauti, na huku alikuwa ameshika kichwa kwa ajili ya kwamba kile ambacho alikuwa anakiona kilikuwa kimemshtua sana na kumuumiza. Hata mjomba alijikuta akiwa analia, lakini ndio hivyo, alijikaza tu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kiume, hakuwa na jinsi zaidi ya kujikaza tu. Kile kilio cha dadangu kiliwashtua watu wengine ambao walikuwa wanaendelea tu kumtafuta mke wangu katika maeneo mengine. Walianza kuja mbio mbio kusudi kujua kulikuwa na kitu gani, maana kile kilio kilikuwa sio cha kawaida kabisa. Walijikuta wakiwa wanafunga breki na kusimama, na huku macho yao yakiwa hayaamini kabisa kwa kile ambacho walikuwa wanakiona mbele yao. Mama naye pia akiwa na mjukuu wake mgongoni, alifika na mjukuu wake akiwa analia kwa kumtaka mama yake tu, lakini alipofika tu pale haraka mama akajikuta akiwa anarudi nyuma, na huku alikuwa anamficha mtoto macho yake na kugeukia nyuma na kuondoka zake akiwa analia kwa uchungu kweli kweli. Mpaka sasa mjukuu wake aliyekuwa analia ikambidi sasa nyamaze na kumtazama bibi yake tu. Mjomba alikuwa amekamata miguu ya mke wangu ambaye alikuwa ananing'inia kwenye kitanzi. Mke wangu alikuwa ameamua kujinyonga kwa sababu alikuwa ameshindwa kabisa kuendelea kuishi hali ya kuwa mumewe tayari nimeshakufa na nilikuwa sitoweza tena kuonekana duniani. Alikuwa amejinyonga kwa kutumia ile kanga ambayo alikuwa anaibeba kama kata ya kubebea maji. Hakuna ambaye aliweza kuvumilia ile hali. Kila mtu alijikuta akiwa anapatwa na uchungu sana kwa kile kitendo. Sasa watu walikumbushia na msiba wangu mimi, wakaanza kulia na kumalizia machungu yote katika misiba yote miwili, yani msiba wangu mimi pamoja na mke wangu. Ikumbuke kwamba kule mwanzo walishindwa kabisa kulia kwa sababu hawakutakiwa kufanya vile, kwa sababu mwili wangu ulikuwa na laana. Sasa huu msiba wa mke wangu ndio uliowachanganya kabisa. Kwanza kilio changu, na ndipo wakaanza kulia kwa ajili ya msiba wa mke wangu. Walifanikiwa kutoa ule mwili kwenye ule mti na kisha kubeba kurudi nao nyumbani, na huko kila mmoja alikuwa analia na kusababisha kilio eneo nzima. Hatimaye mwili ulifikishwa nyumbani na kila mtu sasa akawa analia kwa kujimwaga alivyokuwa anajua yeye. Majirani na wao pia waliweza kuja msibani, maana kuna baadhi walikuwa wakisaidiana na ndugu kumtafuta na wengine walikuwa nakuja mara baada ya kuona watu wakilia bila kutaja tatizo ni nini. Zilikuwa zimepita siku tatu tu tangu kutokea msiba wangu pale nyumbani, na leo mke wangu alikuwa amefariki naye. Hakika ilikuwa ni kama mkosi kwenye familia yetu, na kila mmoja alikuwa anahisi vile. Taratibu za mazishi zilifanyika na hawakutaka kabisa hata kusubiria, kwa maana waliona kama itakuwa ni huzuni juu ya huzuni. Mwili wake kuendelea kuwekwa ndani, waliona kwamba itakuwa ni machungu zaidi. Mke wangu alizikwa na maisha yakawa ni mapya kabisa kwa mtoto, na akaanza kuishi na bibi badala ya kuishi na mama yake. Yalikuwa ni maisha mapya kabisa kwake, kwa sababu hakuwa amezoea kabisa yale maisha, lakini kambidi aanze kuzoea tu taratibu yale maisha, japo alikuwa anamsumbua sana bibi yake kila muda kwamba alikuwa anamtaka mama yake. Baada ya miaka 18 kupita, yule mtoto alikuwa binti mwenye miaka 20 na alikuwa ni binti mwenye busara.
Alikuwa ni binti mwenye hekima na maarifa aliyofanya asifike na kila mmoja wanajamii wale. Alikuwa anapenda sana kujifunza na kusoma sana vitabu katika maisha yake. Hakika maji hufuata mkondo, na alikuwa na tabia kama za baba yake Saganda. Bibi yake alikuja kufariki na akawa anaishi na babu yake ambaye ndiye mjomba Ngolani. Alikuwa na upendo wa dhati kabisa enzi za uhai wangu mimi. Binti yangu alikuwa anapenda sana kusoma vitabu, na hata alipofika chuo kikuu pia ndio ulikuwa na utaratibu wake, na alikuwa anapenda sana kwenda maktaba kwa ajili ya kusoma vitabu mbalimbali. Lakini kila ambapo alikuwa anaingia maktaba, kwenye kabati moja la vitabu vya simulizi, alikuwa anakiona kitabu kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa Roho, na alikuwa anakiruka tu kwa sababu hakuwa anajua kilikuwa na kitabu gani. Alikuwa anachukua vitabu vingine na kuvisoma mpaka alipokuja kumaliza vitabu vya ile kabati na kubaki kile kitabu kimoja tu ambacho alikuwa anakiruka kila siku. Siku hiyo alijiuliza sana na kutafakari juu ya kuchukua kile kitabu. Kwanza alichukua kile kitabu na kisha kukitazama jarada lake la juu na kumsoma mtunzi wake. Alisoma kwa sauti ya chini chini jina la mtunzi wa kile kitabu. Alikitazama kilikuwa kimeandikwa mwaka gani. Alipokitazama akaja kugundua kwamba kilikuwa kimeandikwa na kuchapwa mwaka 2039, na ndio mwaka huo huo ambao yeye pia alikuwa anasoma hicho chuo. Alikitazama kile kitabu kwa muda na kisha akaanza kupiga nacho hatua kuelekea kwenye meza ambayo alikuwa ameweka vitu vyake. Alikaa na huku macho yake yalikuwa kwenye kile kitabu tu, na huku alikuwa anachomoa simu yake ambayo ilikuwa kwenye koti ambalo alikuwa amelivaa. Alikiweka kile kitabu chini na kuanza kuchezea simu yake ambayo alikuwa anatafuta historia ya mwandishi wa kile kitabu hata kabla hajaanza kukisoma. Alitafuta maisha ya yule mwandishi kupitia mtandao, akajikuta akiwa anafanikiwa kumpata na kuanza kusoma, na huku alikuwa na mora. Akajikuta akiwa anampata na kuanza kumsoma, na huku alikuwa na noti baadhi ya miaka na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anaona yeye vitamsaidia kwenye kile ambacho alikuwa anakisoma. Kila ambapo alipokuwa anaendelea kusoma yale maelezo ya yule mwandishi aliyekuwa ameandika kile kitabu, ndipo alipokuwa anaanza kukutana na habari za ajabu sana kumhusu huyo mwandishi Sona ambaye ndiyo jina lake. Alikitazama kile kitabu na kama alikisogeza pembeni ili kusudi apate habari zile za yule mwandishi vizuri. Ni miaka 28 tangu huyo mwandishi afariki dunia. Sasa amewezaje kuandika mwaka huu huu kitabu na kimechapwa mwaka huu na kikaletwa hapa maktaba? Sona alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa anakitazama kile kitabu kwa makini, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba mwandishi alifariki miaka 28 iliyopita, lakini kitabu chake cha Roho kilikuwa kimeandikwa mwaka 2039, yani mwaka ule ule ambao Sona alikuwa anasoma chuo. Sasa kimeandikwa vipi mwaka huu na wakati mwandishi alikufa miaka 28 iliyopita? Alafu mbona kama sio kitabu kipya kabisa hiki? Kinaonekana kama kiliandikwa na kuchapwa zamani sana. Maswali hayo yote Sona alikuwa anajiuliza na kukitazama tu kile kitabu, na kisha alikishika kusudi arudisha kule ambako alikuwa amekitoa. Samahani, muda umeisha, nahitaji kufunga, alisikika mhudumu wa maktaba ile akiwa anazungumza vile. Oh, sorry kwa kukuchelewesha, alizungumza vile Sona, na huku alikuwa anajitahidi kuchukua kile kitabu kusudi akirudishe. Hapana, usijali wewe, kiache tu, mimi nitakirudisha. Yule mkutubi alimkataza Sona asikishike kile kitabu kukirudisha, maana ataifanya yeye mwenyewe hiyo kazi. Okay, sawa basi, nikutakia jioni njema. Sona alimwaga vile yule mkutubi na kukusanya vitu vyake na kisha aliondoka zake. Yule mkutubi kweli alikuchukua kile kitabu na kisha kukirejesha kwenye ile kabati, na kisha aliondoka zake mara baada ya kufunga milango yote ya ile maktaba, na hadi ilipofika usiku sana. Usiku kile kitabu kilianza kuwaka taa nyekundu na kufanya maktaba nzima iwe rangi nyekundu. Kilianza kutoa moshi mweusi ambao huu ulikuwa umeanza kutanda kila kona ya ile maktaba, na kusikia kama miungurumo ya mtu akiwa anazungumza kwa sauti ya kukoroma hivi na kutaja jina la Sona. Ghafla Sona alikurupuka kutoka usingizini na kujikuta akiwa anajitazama mwili wake na kubaki akiwa anashangaa tu ile ndoto ni kwa nini alikuwa ameiota usiku ule. Lakini wakati akiwa anatafakari tu ile ndoto yake, alikuwa anahisi kama kuna mtu alikuwa anafungua milango na kuingia ndani. Alibaki tu akiwa anashangaa na kusikilizia tu kusudi apate kujua ni nani ambaye alikuwa anaingia asubuhi yote ile ndani. Wakati akiwa anatafakari vile, akaja kukumbuka kwamba funguo alikuwa nazo pale kitandani. Ndipo aliposhtuka na kutaka kushuka pale kitandani, lakini akaonekana msichana mmoja akiwa ameingia na kusimama mlangoni kwenye kile chumba ambacho alikuwa analala Sona. Ina maana kwamba jana hujarudi? Ndio, ndo narudi asubuhi hii. Yaani nakuita wewe kwa dirishani kusudi nifungulie mwenzangu, umenikaushia tu. Yaani mpaka nilipokuja kukumbuka kwamba ufunguo nao nimeshauza sana sura hapo nje.
Hawezi amini Doreen. Yaani nilikuwa nimepitiwa na usingizi wa alfajiri, yani mpaka nikawa naota. Hata huko kuniita basi na mimi nilikuwa naota mtu ananiita, na sikuwa na wazo kabisa kama kuna mtu ananiita kweli kweli. Pole sana wangu. Lakini nawe punguza sana kusoma eh. Pia utadhani umekuja kusomea taifa nzima jamani. Umeanza ujinga wako sasa. Huu ndio ukweli, lakini si eti toka hapa. Sona alizungumza vile na huko alikuwa anampiga Doreen na mto, akawa anatoka mle chumbani na mifuko yake tu. Ngoja niandae breakfast mrembo wangu, tunywe na kupatia michapo sasa. Doreen alizungumza vile akiwa anakwenda jikoni. Hivi hii ndoto ina maana gani? Na ukitafakari kile kitabu ni kweli kabisa waga nakiona pale maktaba. Na jana jioni nilitazama historia ya mwandishi wa kile kitabu. Inawezekana kikawa na ukweli ndani yake kwamba kile kitabu ni cha miujiza eti. Sona alikuwa anajiuliza vile maswali akiwa anajikusanya kusanya kitandani kusudi aende uani akajisaidia haja ndogo. Akiwa kule chooni mara baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya, ikambidi sasa aende mpaka kwenye sinki la kunawia uso na kubaki akiwa anajishangaa tu usoni na kuwa kama mtu aliyekuwa na michirizi kama mizizi hivi ikiwa imetapaka usoni mwake. Na kwa vile ambavyo alikuwa mweupe, basi ilikuwa ni kama mizizi ya rangi ya kijani ikizidi kutapaka kila kona ya uso wake tu. Kwanza alibaki akiwa anajishangaa tu na kujitafakari kwa nini yuko vile. Alikuwa ameshindwa kabisa hata kupiga kelele kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ajabu kwake kumtokea. Hajawahi kabisa kuona hali kama ile ikimtokea kwenye maisha yake yote. Wakati akiwa anajishangaa tu na alikuwa anatafakari ni nini ambacho kilikuwa kimempata, ndipo taratibu ile mizizi ikawa inafutika usoni mwake na mwilini mwake kwa ujumla. Alikuja kushtukia kumbe ilikuwa imemtokea mwili mzima, na yoyote alikuwa ni mara baada ya kuangalia mikono yake pia ambayo ilikuwa imeshikilia ile sinki. Ni kitu gani sasa hiki? Sona alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa anaendelea kujishangaa kama vile ule haukuwa ni mwili wake ambao alikuwa nao. Alipokuja kurudisha macho yake kwenye kioo kusudi apate kujiona usoni, alikuta uso wake uko sawa kabisa na hakukuwa na ile mizizi ambayo alikuwa ameiona mara ya kwanza. Na alipokuja kujitazama tena mikononi, alikuta hali iko sawa kabisa na hakukuwa na kitu chochote kile. Haraka alitoka maliwatoni kama mwenda wazimu na kujikuta akiwa anakutana na Doreen. Wakafanya kama kuparamiana hivi na kujikuta wakiwa wanashangana kama vile hawajuani. Doreen alionekana mwenye sura ya maumivu na Sona naye pia alionekana kuwa mtu mwenye sura iliyochanganyikana hivi. Nipishe bwana mwenzako nisije nikajisaidia kwenye nguo bure. Doreen akajikuta akiwa anamsukuma vile mwenzake na kuingia chooni kwa fujo. Sona alibaki tu akiwa anamshangaa mwenzake aliyokuwa anaingia chooni, na yeye akawa anaondoka taratibu kurudi kule chumbani. Lakini kabla hajafika chumbani akahisi kama kuna kitu kilikuwa kinaungua jikoni. Ikambidi sasa aachane na mawazo ya kwenda chumbani na kuamua kwenda jikoni. Na alipofika jikoni alikuta mwenzake alikuwa ameacha mayai akiwa jikoni, maana ndo alikuwa anaandaa kifungua kinywa hivi. Pia na huyo mpuzi ndo ameacha vitu jikoni vinaungulia. Si bora angezima jiko ndo aende huko chooni. Alizungumza vile na huko alikuwa anachukua kijiko na kuanza kuligeuza taratibu lile yai na kutazama sahani ambayo ilikuwepo karibu yake. Aliweza kugundua kwamba kuna sahani moja ilikuwa imewekwa mayai mengine ambayo hii ilikuwa na mayai ambayo tayari alikuwa ameshakaangwa, na ndipo alipoamua sasa kuliweka na lile ambalo aliloliwahi kusudi lisiungue. Alitazama kwenye bakuli akakuta kuna mayai mengine ambayo haya yalikuwa yanangoja tu kuwekwa kwenye kalai la moto tu. Alichukua lile bakuli na kisha kulinyanyua na kisha akamimina yale mayai kwenye ile frampeni. Alianza kuyakaanga kama ambavyo mwenzake alikuwa amefanya mwanzo. Akiwa anaendelea tu na ile kazi, akawa kama anasikia sauti ikimuita kwa sauti ya chini jina lake. Alitulia kidogo na kutafakari ni wapi hiyo sauti ilipokuwa inatokea, lakini wakati akiwa ametulia na ile sauti akawa haisikii kabisa. Akaachana nayo. Aliendelea tu na kazi yake, lakini mara baada ya sekunde chache akasikia tena akiitwa kwa mfumo ule ule wa mwanzo. Sona akajikuta akiwa anachukia na kuzungumza huku akiwa hataki kabisa kugeuka tena. Unajua mimi sipendagi kabisa utoto wako Doreen. Tutakosana sasa hivi najua eh? Lakini wapi? Ile sauti iliendelea tu kumuita bila kuacha. Ndipo Sona alipogeuka kwa kasi na kile kijiko akitaka kumtandika nacho Doreen, lakini akajikuta akiwa anaisha njiani, hata lile neno ambalo alikuwa anataka kulitamka alikuwa anashindwa kabisa, na akajikuta akiwa ameganda na macho yake ameyatoa, utasema mtu aliyeona yule mwewe aliyebeba ng'ombe kule Sumbawanga. Pole sana kwa kukustua. Ilisikika sauti nzito ikizungumza vile. Sona alibaki tu ameganda na kushindwa hata kuzungumza kwa sababu hakikuwa na kitu cha kawaida kabisa kwake.
Alibaki tu anatetemeka na huku alikuwa ameshika kile kijiko na mwisho wa siku akakiachia na kwenda kuanguka chini kwa mshtuko. Alibaki tu anakitazama kile kiumbe ambacho kilikuwa kimetokea mbele yake, na huku alikuwa anatetemeka na macho yake alikuwa ameendelea kuyatoa kwa uoga tu. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu kweli kweli, na kwenye maisha ya kawaida hakuna kiumbe ama binadamu yoyote ambaye ungesema kwamba unaweza kufananisha nacho. Sura yake ilikuwa ni mbaya ya kutisha, maana alikuwa na makovu usoni na kichwa chake kilikuwa kimepasuka na kutengeneza kidonda ambacho hiki kilikuwa kimeoza kabisa, na huku wadudu walikuwa wanatoka bila yeye mwenyewe kujali kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kichwa chake. Alikuwa na macho makubwa sana mithili ya zile goroli ambazo watoto walikuwa wanaziita ndugu, na kwa kichwani kwenye kidonda chake alikuwa anavuja damu ambazo hizi zilikuwa zimechanganyikana na usatu. Nywele zake zilikuwa zina ushirikiano kabisa kwa sababu zilikuwa zimeota kwa mbalimbali, na sehemu nyingine zilikuwa kama zimenyoka na kuacha vidonda vidogo vidogo hivi. Alikuwa na pua kubwa iliyochongoka mbele na kuifanya kama itake kugusana na midomo yake hivi, na huko midomo yake ilikuwa ni mipana na kufanya iachane na meno yake ya pembeni yaonekane kwa jinsi yalivyokuwa yamechongoka. Alikuwa anavuja damu mdomoni na puani pia, na tena zilikuwa ni zile damu nzito ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye rangi nyeusi. Masikio yake yalikuwa ni marefu na kufanya kama yawe masikio kama ya mbwa kwa jinsi yalivyokuwa yananing'inia kwa pembeni. Mwili wake ulionekana kuvaa nguo nyeupe, lakini hata huo weupe wake haukuonekana kabisa, na hiyo yote ni kutokana na kuchafuka kwa sababu ya damu ambayo ilikuwa ikimwagika kila mara. Hakika alikuwa ni mchafu kweli kweli, mpaka akawa analeta kinyaa kabisa mbele ya macho ya Sona, na jinsi alivyokuwa ndivyo alivyokuwa anazidi, na jinsi alivyokuwa ndivyo alivyokuwa anazidi kumfanya Sona abaki amedoa na kupigwa na bumbuazi. Wewe ni nani? Ilimbidi sasa mtoto wa kike ajikaze na kumuuliza, licha usoni mwake alikuwa anaonekana mwenye kuogopa hivi. Na hupaswi kabisa kuwa na haraka kama hivyo Sona. Umelijuaje jina langu? Alishaka sana yule kiumbe kwa dharau, na kwa alikuwa anamtazama Sona kwa jicho kali la kuogopesha hivi. Kama nilivyokueleza awali kwamba hupaswi kabisa kuwa na haraka. Taratibu tu, mbona utanijua na utajua jina lako nimelijuaje? Alikuwa anazungumzia vile yule kiumbe, na huku alikuwa anaelea hewani mithili ya moshi ama mvuke. Sona alibaki tu akiwa anamshangaa kwa maana alijikuta akiwa anaogopa mpaka mwili mzima ukafa ganzi, na akajikuta akiwa anamzoea yule kiumbe aliyekuwa mbele yake tu. Mimi sijaja hapa kwa ubaya, lakini nina ombi ambalo nimetumwa nije nikuletee. Nani aliyekutuma? Rafiki wa roho. Rafiki wa roho? Sona aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli, na ukweli kwa kama kuna kitu anakikumbuka kichwani mwake hivi. Hauna shida kuumiza kichwa chako na kila kitu kitaenda kuwa wazi kabisa kwako. Na hakika wewe ndio roho yenye nuru ya mwisho na utakaye kwenda kumaliza utawala wa giza kwenye ulimwengu wa roho. Bona sikuelewa unachozungumza? Yule kiumbe hakujibu. Cha zaidi alibaki tu akiwa anamkazia macho Sona, na kisha akawa ameshtuka hivi na kutazama nyuma kwa haraka. Alipokuja kumgeukia tena Sona, akaenda kwa kasi usoni kwa Sona na kupotea kama upepo, na kumfanya Sona baki akiwa anapiga kelele peke yake, na kwa mikono yake alikuwa ameifunga usoni na kujikunyata chini kwenye kona ya kabati hivi. Una matatizo gani wewe? Doreen akamuuliza vile Sona aliyekuwa bado tu amejikunyata pale chini na kuendelea kupiga kelele kama mwendawazimu hivi. Wewe mbona unataka kuleta tabia ya ajabu jamani? Sasa asubuhi yote unapiga mikelele hivyo watu bado wamelala kweli? Sona akaacha kupiga kelele na huku alikuwa anafungua mikono yake na huku alikuwa anamtazama Doreen kwa kusita sita hivi. Ona sasa mambo yako sasa. Unachogopa ni kitu gani sasa? Ama ndio unafanya mazoezi ya kuigiza kwenye presentation ya kesho? Doreen. Sona alisha kuita jina la binamu yake na kunyanyuka, na huku alikuwa anaenda kumkumbatia na kushusha pumzi nzito. Hivi uko sawa kweli wewe? Hapana. Kuna matatizo gani? Kuna jitu la ajabu sana limenitokea hapa. Jitu la ajabu? Doreen akauliza vile, na huku alikuwa anamtoa Sona katika mwili wake na kubaki akiwa anamtazama tu kwa umakini. Hata sijui nianzie wapi kukueleza Doreen, lakini nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe haya mawili, na tena alikuwa anaelea hewani tu hapo hapo ambapo alikuwa amesimama wewe. Itakuwa ni malaria tu imepanda kichwani dadangwe. Kwanza dozi ile ya mara ya kwanza ulimaliza kwani? Acha basi utani bwana. Mimi nakueleza jambo la kweli kabisa na unataka kuleta mzaa wako. Malaria gani sasa? Bwana, hebu nitolee upuzi wako mie.
Alizungumza pale Soda na kisha alikuwa anakwenda kuchukua mayai ambayo alikuwa ameshakaangwa na Sona na kisha alienda nayo varandani kwa ajili ya kula. Njoo tunywe chai basi. Kama ni njaa basi tujue moja kwamba umeweseka kwa sababu ya njaa. Maana nasikia muda mwingine njaa ikikolea unaweza ukaanza kuona vitu vya ajabu ajabu. Alizungumza pale Doreen. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na tunaona maisha haya ya mtoto wake na Saganda yameshaanza kupatwa na mauzauza ya kile kitabu. Mwisho wa binti huyu ni nini? Na mwisho wa Saganda ni upi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 7. Na mimi naitwa Felix. Hii inaitwa Roho.